Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha ameamua kutuonesha jinsi gani ambavyo walipata shida katika swala zima la kushuti. E bwana, kumbe ni kasheshe.
Ya maandalizi huwa ni hatari sana. Unajua ile rudishwa, njoo hapa, simama hapa hivi. Nahurumia wale watu ambao naona walikuwa ambao unajua kuna wale wengine wanambeba mara si una shoot umembeba mtu hivi, una kama subiri kwanza hapo hapo, ganda hivyo hivyo. Haya, mwanza kupiga story. Sasa nimwambia we ganda hivyo hivyo. Ah, sasa lazima uchoke mikono, lazima umie.
Yeah.
Kwa hiyo ni kuna changamoto kwenye kushuti kiukweli.
E bwana, hapa tunakuwa tunaongelea ngoma ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Masauti, ngoma ambayo hadi sasa hivi Tanasha Donna featuring Masauti kule nchini Kenya wako nambari 1, lakini hapa nchini Tanzania mpaka sasa hivi tunavyozungumza hivi, hii ngoma ya Tanasha Donna Oketch na Masauti iko namba 11.
Yeah.
Unaona inazidi kupanda chati kila itoo leo.
Inapanda, yeah, sure.
Ya, inapanda sana na hii ngoma hadi sasa hivi ina views 467,000.
Okay.
467,000, lakini vile vile na likes 37. Jana usiku tuliwasogezea ilikuwa na likes 30 na 33.
Ilikuwa laki na nne, okay.
Unaona, lakini views walikuwa bado kwenye 300,000, lakini sasa hivi unaona imepanda sana.
Unaona hata
Imefikisha 467,000.
subscribers naona wameongezeka kwa speed.
Yeah, subscribers kwa speed.
Unajua ile kipindi kile wanatoa alikuwa kama vile na 100,000 na kama 80 hivi, sasa hivi inafikia 98.
Okay? 98. Maana leo inapiga mbili.
Anatembea, anafikisha 200,000 sasa hivi leo.
Yeah. Na hii ngoma ndani ya wiki nadhani itakuwa imeshakamilisha 1 million kwa sababu 2 days na 467,000.
1 million. Kwa maana yake tena 2 days mbele wakifanya hata hata wapate 300,000 itakuwa kama 700,000 2 days tena mbele. Kwa hata wiki inaweza isifike wakafikisha milioni.
Kweli eh?
Hata wiki inaweza isifike wakafika.
Hata wiki inaweza isifike kwa sababu kama 2 days na 400,000, maana yake 2 days tena 800,000, 2 days tena milioni 1.
Yeah. Itakuwa kwamba yani tufanye tu ndani ya wiki tuipe tu maximum ndani ya wiki iwe na milioni 1.
Ya, ndani ya wiki iwe na milioni 1.
Tumetembea sana sana sana.
Itakuwa imeenda. Itakuwa imetembea sana. So Tanasha ameweza kutusanua moja kati ya ukiachana na hii maendeleo ya ngoma na nini, maendeleo ni mazuri. Na jana pia aliweza kuposti kitu kama hicho kwenye ukurasa wake wa Instagram ambacho alikuwa anawasisitizia mashabiki kwamba waendelee kutazama, lakini akaweza pia kusema kwamba ngoma yake bwana imeweza kusogea hadi sasa hivi iko nambari ngapi huko nchini Kenya, unaona. Na Tanasha hapa aliweza baada ya kuposti kwamba iko namba 1 on trending kule Kenya, ilikuwa 384,000 ndani ya siku moja, one day, unaona.
Na nne. Ndani ya siku moja.
Akaja akasema kwamba thank you all, akasema LIAR link on my bio. Unaona, ndio kitu ambacho aliweza kukiandika Tanasha Donna Oketch.
Nashukuru.
So akasema asanteni sana jamani, unaona. Sasa leo bwana ameweza tena kuposti video mbalimbali ambazo zilikuwa zina walikuwa yani behind the scenes, la sio?
Yeah. Ule uhalisia sasa.
Uhalisia, yani uhalisia. Unajua huku tunakujaga kuona kitu kimeshakamilika.
Tukio zima kimeshakamilika.
Tunasema dah, ise kitu kikali bwana, pidi kali.
Kikali kumbe haujui wamepitia changamoto zipi.
Kumbe amepitia changamoto bwana, hatari.
Nyingi sana. Kuna ile kuna watoto wanakufuata, itakiwa uonekane, mtoto anaenda kule nyuma ya msanii, rudi wewe. Nini mna
Alafu kumbe aga nikashesha, yani unakuwa watu ni wengi ambao wanaangalia.
sana yani. Unacheki kama hapo washikaji hao lazima wachoke. Unaona washikaji ambao wamemweka Tanasha begani.
Begani hapo.
Lazima wachoke.
Lakini wamevimba.
Wameambiwa kaeni hivyo hivyo kwanza, wamegandishwa kama dakika 10.
Eti kaeni hivyo.
Tulieni hivyo hivyo. Hata kama yuko juu kule, yani hata hajui kinachoendelea ni nini.
Tanasha anakula upepo kule juu.
Queen wetu Malikia hapo, yani anakula burudani. Bana, changamoto sana. Wanapitia magumu kukamilisha video sio kitoto.
Pitia magumu hatari bwana. Unaona hiyo nalio inapaa juu hiyo.
Wameganda hapo, yuko busy yani.
Wameganda pale. Ila sema walitafutwa wanaopiga chuma.
Mashikaji yenyewe kwanza yamejaa, ukipigwa kofi moja na mkia huko mbali sana. Kwa sababu cheki mashikaji kwanza yamejaa afu yakamwagiwa mafuta.
Pigo na neno pigwa piga kama.
Cheki mwangu yanang'aa tu. Vifua vimejaa hatari sana. Hao ndio kama mlinde Tanasha. Tanasha hatakuwa na sio mchezo mchezo.
Hatari sana bwana. Lakini vile vile kuna hiyo ambao watoto wanasema Tanasha, Tanasha piga kelele kwa Tanasha. Kumbe akamsema hivi akamsema ni nani yeye akaanzisha?
Wanampenda sana. Inavyosemekana ni Kawema. Wema Sepetu, unajua piga kelele kwa unajua ile kwa nani yake Sasa unajua ndio ile siku nani TID, kuna mtu alikuwa anamsikia anaongea baada ya TID kusema kwamba msemo wake wa ni yeye kulalamika, wakaanza kusema mbona Rob Jones ana msemo wake wa wote alalamiki, mbona Wema ana msemo wake ile kwa Wema wake, mbona kumbe na watu wanamiliki misemo bana.
Akapiga kelele. Kwa
Kwa hiyo kishatembea sasa hivi.
sio msemo wa Meja Kunta Lavalava.
Sasa Meja Kunta sana yeye kakipata kaichukua, yani kwa hiyo ilikuwa imeshaingia mtaani inavyoonekana, na yeye Meja Kunta kabla aitumie.
Okay.
Kelele ya kwanza kwa mtu wake, we, kelele hiyo wewe, wewe. Unaona, kwa hiyo inaonekana ulikuwepo, ulikuwa tayari ushatumia kwa Wema Sepetu.
Kwa hiyo ilikuwa ni wa Wema.
Kwa hiyo na huko imeshafika hadi Nairobi, huku si Mombasa.
Tutapiga faini.
Piga utakamata, unaona watu bado unaona bado kumbe mambo ya corona bado, unaona watu wana barakoa nini? Huku bado ni kweli.
Huko bado huko. Unaona watu wana barakoa, unaona?
Kwa ni changamoto sana huku, lakini issue ya kushuti. Na ndingi inaingia, utakuwa makini kwa mtoto mfalme anapita. Hatari sana, bonge la video kiukweli, na warembo walikuwa wamejaa.
Ya bonge la video. Warembo kumbe bwana walikuwa kumbe walikuwa wanatakiwa kuwemo wengi.
Warembo ikabidi watoe.
Editing na nini ndo ikapunguza.
Unaona watoto wana manyama nyama hapa, sio Masai hao, sio nani. Angalia hapo watoto.
Sio katamani ndugu yangu wa Kenya.
Si ndio unajua
So wa Kenya bwana, Tanzania wanaingia kule alafu wanatoka wenyewe.
Unajua mimi nikishaoa Mkenya maana yake nitakuwa mstaarabu. Nimeshaona watu wana misimamo mikali sana. Yaani ukishaachana naye usitegemee atarudi tena kama Tanzania.
Sio kina Lisa Ben Paul.
Wakina Ben Paul shaachana sasa hivi, unaona Diamond naye hivi, mara Alikiba kidogo tu alishtuliwa tu na Kamina kidogo akachanganyikiwa. Unaona? Kwa kidogo hawa wana misimamo yao, wako makini sana. Kwa hiyo unapokorofishana na huyu mwanamke wa Kenya kidogo utakuwa yani umbembeleze kabla hajaenda nyumbani. Akishaenda tu nyumbani anakutumia na zile message.
Kurudi ni mwisho.
Anakutumia message nimesha move on. Sasa hapo ndo utajua sasa ame move on kiaje. Hasirudi tena manake nini?
Ka move on aka na kenyewe aka.
Hatari sana sana, nisha move on mimi, sitaki kurudi nyuma.
Kame trend.
Wa ku move on nitakuwa mie.
Wakumove on nitakuwa.
Harmonize huyo anakuambia
Harmonize huyo anasema kumove on nitakuwa mie.
nitakuwa. Watanzania ndo waga huwa tu move on, lakini wa Kenya
Lakini hata Mganda ameshindwa kumove on bwana.
na yule Mganda ameshindwa. Si nakwambia Wakenya wana move on kweli. Lakini sisi wa Tanzania na ndugu zetu Waganda.
Lakini hata Tanasha kumove on ilikuwa ni shida. So alikuwa mara anamtumia video, sijui bwana nisaidie kushare.
Sasa yani sasa kwa Mganda yeye, Mganda yeye aweza ka move on yule.
Mganda ndo kang'ang'ania kabisa, yani hataki kumove on.
Yule Mganda hawezi, yani Mganda yeye si hata umfanyie.
Anampenda kijana wa Madale, kijana wa Tandale, a boy from Tandale.
Anampenda yule jamaa. Jamaa atembeaga na dunda yule, aga ni hatari sana yani afu kakaza nini ya Diamond namuelewa sana jamaa wangu yule, jamaa yetu yule, jamaa yetu.
Hamisa Mobetto ndo anasema pia ka move on.
Ka move on, ka move on akabidi aangukie Kenya pia ujasiri wa kuendelea ku move on kwa sababu angebaki na lugha ya Kitanzania asinge move on.
Kweli eh?
Angerudi. Lakini ndio hivyo, ka move on na harakati zake za maisha, ameshaweka upendo kwa Tanasha, mambo yanaenda poa poa.
Kweli. Mambo yanazidi kusonga mbele.
Kwa sababu barabara kwa watu kwenye hii shooting wanakuwaga watu wanatoa kwanza, wanawazuia kule kwamba msije kwa muda kadhaa, simamisheni magari huku msije na huku, tunatumia kama dakika 20.
Msije sameni huko kushuti kazi bwana.
Sasa
Na leo nakwambia ile ngoma ya ile ya Diamond ile ambayo kuna ngoma fulani hivi alishutia sijui ilikuwa ni South Africa ambapo alisimamisha magari, kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Diamond bado South Africa akasema kwamba tusimamisha magari, kitu ambacho Diamond ana mambo ile nana ile nana anakwambia sio
Nilifunga safari kwa nana amna ile anani inahitaji ile utanipenda.
okay, utani ile anapiga na nini, anatengeneza hivi na kademo anapiga na mamito nini, inaitwa shaisahau ile ngoma, lakini naipata sana hiyo. Ndio hiyo hiyo ngoma alikuwa anasema kwamba hivi tuliweza kusimamisha msafara huku tukazuia watu si nini wasiingie. Kwa South Africa ni vigumu sana kufanya kitu kama kile, kwa sababu kuna daraja sijui ifanye nini.
Ile ambayo sijui ngoma inaitwaje ile ambayo kawaambie sijui
Lazima ujue kutofautisha kuna x na kuzidisha.
kati unaona hiyo ngoma hiyo alifungaga hiyo nani bwana kipindi amekaa pale chini pale kwa hiyo ni vitu vya kawaida lakini ukiwa na jina lakini
Alifunga nakwambia ya kama tulizuia huku na huku tukasimamisha. Kwa ukiwa na jina kwamba nani anayefanya shooting huko ni nani? Huko kuna msanii nani? Alafu anataja msanii mdogo, hem twendeni bana. Ngoja nagongwa na kugongwa njiani, umekazana na wewe. Kamwambie. Pigwa tairi huko, kamwambie. Lazima ujue kutofautisha kuna x na kuzidisha.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.